All of them, they are stealing our taxpayers' money. We must fork out our money and maintain the whole of Africa. We cannot maintain the whole of Africa. If they think we are causing xenophobia, they must go back to their countries. We don't want them anymore here. We fought with the white people.
Je, ni kwa nini South Africa hawapendi wageni? Ukweli kuhusu xenophobia. Umewahi kusikia kuwa baadhi ya watu wa South Africa wanashambulia wageni kutoka nchi zingine za Afrika? Swali ni kwa nini hali hii hutokea? Je, kweli hawataki wageni kabisa au kuna sababu nyingine nyuma ya pazia? Leo tutafungua ukweli wote. Karibu kwenye chaneli yetu. Kama unapenda mada za kijamii, siasa na ukweli unaoendelea barani Afrika, basi video hii ni kwa ajili yako. Leo tunaangalia swali ambalo watu wengi hujiuliza: kwa nini kuna chuki dhidi ya wageni katika nchi ya South Africa? Na je, ni kweli kwamba wananchi wote wa nchi hiyo hawataki wageni? Hebu tuanze. Hali halisi. Kwanza kabisa ni muhimu kuelewa jambo moja. Sio watu wote wa South Africa wanachukia wageni. Kwa kweli, mamilioni ya wahamiaji wanaishi South Africa na wanafanya kazi na wanaendesha biashara nchini humo kwa amani kabisa. Lakini pamoja na hilo, kumekuwa na matukio ya vurugu yanajulikana kama xenophobia, yaani chuki dhidi ya wageni. Matukio haya yaliwahi kutokea kwa nguvu miaka ya 2008, 2015 na 2019. Sasa swali ni kwa nini? Ukosefu wa ajira kwa kiwango kikubwa ndiyo chanzo. South Africa ina kiwango kikubwa cha watu wasio na kazi, hasa vijana. Wakazi wengi huamini kuwa wageni wanachukua kazi zao, au mbili, wanakubali kulipwa mishahara midogo hawa wageni. Hii husababisha hasira na chuki, hata kama sio ukweli. Sababu nyingine, ushindani wa biashara. Wahamiaji wengi kutoka nchi nyingine za Afrika hufungua biashara ndogo ndogo kama maduka ya vyakula, biashara za mitaani na maduka ya kawaida. Kwa sababu wanaweza kuuza bidhaa kwa bei nafuu, mara nyingi huvutia wateja wengi. Hii huwafanya wafanyabiashara wa ndani kuhisi wanapoteza mapato yao.
I want to speak about the xenophobia and Afrophobia that you have practiced here in South Africa today. And I want to challenge you. You say Zimbabweans take your job, Nigerians take your jobs, and you march and close shops and beat up people. Tell us, after doing that, how many jobs have you created?
Pia kuna swala la lawama na uhalifu. Katika jamii yoyote yenye changamoto, watu hutafuta mtu wa kumlaumu. Katika baadhi ya maeneo ya South Africa, wageni wamekuwa wakilaumiwa kwa uhalifu na matatizo ya kijamii. Hata kama si kila mara ni kweli, mtazamo huu unaendelea kuenea. Historia ya apartheid pia ni sababu. Ili kuelewa vizuri hali ya leo, lazima tuangalie historia. South Africa iliwahi kuwa chini ya mfumo wa kikaburu. Huu ulikuwa mfumo wa ubaguzi ulioumiza watu wengi kwa muda mrefu. Baada ya mfumo huo kuisha, umaskini bado upo na tofauti ya kipato bado ni kubwa. Hivyo baadhi ya watu hujikuta wakitafuta wa kumlaumu na mara nyingi wageni huwa waathirika. Kuna swala la siasa na propaganda. Wanasiasa wengi hutumia suala la wahamiaji kama njia ya kupata umaarufu. Kwa mfano, kuwalaumu wageni kwa matatizo ya nchi yao, kuahidi kuwafukuza ili kupata kura. Hii huongeza chuki na mgawanyiko katika jamii. Kwa hiyo, ukweli ni huu, sio kwamba haitaki wageni kabisa, bali kuna mchanganyiko wa matatizo ya kiuchumi, historia na siasa vinavyochangia hali hii. Na jambo la muhimu zaidi, watu wengi wa South Africa wanaishi kwa amani na wageni kila siku. Sasa nataka kukusikia kutoka kwako. Je, unadhani tatizo hili linaweza kutatuliwa na suluhisho lake ni nini? Andika maoni yako kwenye komenti. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili watu wengine pia waelewe ukweli huu. Asante kwa kuangalia, tutaonana kwenye video inayofuata.
All of them, they are stealing our taxpayers' money. We must fork out our money and maintain the whole of Africa. We cannot maintain the whole of Africa. If they think we are causing xenophobia, they must go back to their countries. We don't want them anymore here. We fought with the white people for a very long time. Today, the very same economy, it has been inherited by the foreigners. We, the bona fide South Africans, we are not enjoying the economy that we fought for with the white people for a very long time. So for now, if somebody feels that South Africans are xenophobic, back to your country, that's all. We don't want any foreigners anymore.
These girls who are sleeping with foreigners, they must never think they're going to control us. This is our country. We fought with the white people for a
Zalabala uthandaza la. Nizwile ukuthi in Nigeria, the government of Nigeria have
I'm not from Nigeria. I speak English.
I'm speaking English.
Yeah, I'm from Malawi. I'm a visitor here.
Yes. And do you have papers?
Yes, I got.
Where?
Are you a police?
I am.
Are you a police?
Oh, senijwayele uhlulu leyo.
Show me ID.
I'm telling you right now that we are here in Johannesburg and we said we're going to be here for a longest time. No crime to be committed. And we are.